Wapendwa wasikilizaji wa redio Taa Bora FM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 4 ya mwezi wa 3 mwaka 2024, tukiwa katika juma la tatu la Kwaresma mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu siku ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 15, na somo la Injili linatoka Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 4 aya ya 24 hadi ya 30. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 4 aya ya 24 hadi ya 30. Yesu alifika Nazareti, akawaambia makutano hekaluni, Amin nawaambia ya kuwa hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima. Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Neno la Bwana. Wapendwa wasikilizaji, neno la Mungu tulilolisikia hivi punde ni sehemu ya Injili ya Mtakatifu Luka ambayo pia huitwa Injili ya watu wote, kwa kuwa inamchora Yesu akiwapa kipaumbele watu wa mataifa, wanawake, Wasamaria, masikini, watoza ushuru na wenye dhambi, ili kuonyesha kuwa hakuja kwa ajili ya Waisraeli tu. Akiwa kwao Nazareti, tumesikia Yesu anawaambia hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Yesu anawaambia maneno hayo baada ya kumkataa kwao kutokana na mazoea waliokuwa nayo kwake na kumwona ni mtoto wa Yusufu tu wanayemfahamu nje ndani, hivyo hawezi kuwa Masihi waliyemtarajia. Mazoea yanawafanya wawe na mashaka na wasiuone wokovu wa Mungu uliotayarishwa kwa watu wote, kama ambavyo mzee Simeoni aliuona wakati Yesu anatolewa hekaluni, kama tunavyosoma kutoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 2 aya 29 hadi ya 31. Mazoea yanawafanya wamdharau Mungu aliye katika mwili wa kibinadamu. Tumesikia Yesu anatoa mifano ya manabii wawili wa Agano la Kale, Eliya na Elisha, ambao walipeleka uhai au wokovu kwa watu wa mataifa licha ya kuwepo kwa wahitaji wa namna ile ile ndani ya Israeli. Simulizi la nabii Eliya na mjane wa Sarepta Linapatikana katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17. Katika simulizi hilo, mama mjane na bintiye wanakuwa hai katikati ya janga la njaa kwa sababu ya imani kwa neno la nabii. Simulizi la nabii Elisha na Naamani aliyekuwa hodari wa vita katika jeshi lakini akiwa na ukoma, tunalipata kwa ukamilifu wake katika somo la kwanza la siku ya leo linalotoka kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 15. Katika simulizi hili, Naamani mtu wa mataifa anatakasika ukoma wake kwa sababu ya imani kwa neno la nabii Elisha, japo hapo mwanzo alikuwa na dharau na mashaka juu ya maelekezo aliyopewa na nabii. Wapendwa wasikilizaji, tumesikia kuwa watu waliokuwemo hekaluni baada ya kupewa mifano hii miwili na Yesu walitaka kumrusha toka kilimani, yaani waliwaka hasira wakataka kumuua. Tukio hili linadhihirisha ya kuwa ni kweli hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Ni ishara kuwa walifumbuliwa macho na kuona kuwa wokovu sio kwa ajili ya Waisraeli tu, bali hata watu wa mataifa. Kwa kulitambua hili, wanaona wivu, kwani waliamini kuwa wokovu ni kwa ajili yao peke yao. Wanagundua kuwa haitoshi tu kuwa Mwisraeli ili kupata wokovu, bali inahitajika imani thabiti na unyenyekevu. Hata katika maisha yetu ya Kikristo, inawezekana tunajivunia Ukristo wetu au Ukatoliki wetu pasipo kutenda matendo yatokanayo na imani yetu. Wapendwa wasikilizaji, tunayo mambo mengi ya kujifunza kutokana na maandiko haya matakatifu, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi cha kusali, kufunga, kufanya toba na kufanya matendo ya huruma kwa mwili na kwa roho, hasa kwa wahitaji. Jambo la kwanza ni kwamba wokovu kutoka kwa Mungu ni kwa ajili ya watu wote na unakamilishwa katika Kristo Yesu. Yesu alikuja duniani kutukomboa watu wote kutoka utumwa wa dhambi na mauti kwa njia ya kutufundisha kwake kama nabii, kutupa amri mpya ya mapendo na kuwa mfano kwetu kama mfalme, na kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake kama kuhani. Katika kuendeleza kazi yake ya ukombozi, alituachia Kanisa Katoliki, yaani kanisa la wote, na sakramenti saba kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Wokovu huu tunaupata kupitia muunganiko wetu na Kristo pamoja na kukubali kuwa wafuasi wake kweli. Muunganiko huu na Kristo unaanza pale tunapobatizwa, yaani kukubali kufa na kufufuka naye. Sakramenti ya ubatizo inatutakasa roho zetu dhidi ya dhambi ya asili na dhambi nyingine. Hii inafanana na maji ya mto Yordani yaliyomtakasa Naaman katika somo la kwanza. Baada ya ubatizo, tuendelee kujitakasa kwa sakramenti ya kitubio ambamo Mungu yupo anatusubiri watu wote katika nafsi ya padri. Pia muunganiko wetu na Kristo unaimarika zaidi tunapompokea kwa imani na mastahili ndani ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Yeye mwenyewe anasema, tukiula mwili wake na kuinywa damu yake, yeye hukaa ndani yetu nasi ndani yake, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 56.
Chakula hiki cha uzima kinaakisiwa na mkate kutoka unga usioisha katika simulizi la Nabii Eliya na yule mjane wa Sarepta pamoja na bintiye. Yesu mwenyewe anasema kuwa yeye ni mkate wa uzima ulioshuka kutoka mbinguni. Mtu akila mkate huo ataishi. Tunasoma katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya 48 hadi ya 51. Wapendwa, ili tupate uzima wa milele, tuipokee sakramenti ya Ekaristi Takatifu kwa imani na mastahili. Kiujumla, Yesu ametuachia sakramenti saba kama ishara wazi ili zitupatie neema ya utakaso, yaani neema ya kutukomboa. Tukiishi kwa uaminifu maisha ya sakramenti, tutakuwa tunashirikiana na neema hii ya ukombozi iliyo wazi kwa watu wote waaminio. Wapendwa, jambo jingine la kujifunza siku ya leo ni kwamba imani thabiti isiyo na mashaka, isiyo na mazoea wala dharau, ndiyo nyenzo katika kuungana na Kristo ili tupate wokovu. Kitu kilichowakosesha fursa baadhi ya Waisraeli ni pamoja na kuwa na mashaka na umungu wa Yesu. Hili ilitokana na mazoea yaliyojenga dharau kwa Yesu mwenyewe au kwa manabii waliotolewa mfano katika Injili tuliyoisikia. Badala yake, wokovu ulikwenda kwa watu wa mataifa wanaowakilisha watu wote walio tayari kuamini nguvu alionayo nabii wa Mungu ama Kristo mwenyewe aliye nabii mkuu na Mungu kweli. Imani hii inadhihirishwa na mjane wa Sarepta na Naamani. Katika kulitafakari hili tujiulize, ni kiasi gani tumeyazoea mambo matakatifu na hata Ukristo wetu kiasi kwamba hata imani yetu imekuwa ya mazoea. Inawezekana tumeizoea sakramenti ya Ekaristi Takatifu kiasi cha kukosa imani na kuwa na mashaka juu ya uwepo wa Kristo ndani ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu, hata kufikiri ni mkate tu au ni divai tu. Inawezekana hatuipi sakramenti hii heshima inayostahili. Pengine pia inawezekana tumewazoea makuhani wa Mungu, yaani mapadre, kwa kuwa tunaishi nao na tunawafahamu fika, kiasi kwamba hatuwezi kwenda kuungama kwao au kusikiliza ushauri na maonyo yao. Inawezekana tumekuwa na mazoea na kipindi cha Kwaresma kiasi kwamba tunaona ni kipindi cha kuahirisha dhambi na kuziendeleza mara baada ya Pasaka, badala ya kufanya toba ya kweli mioyoni mwetu. Pengine tumezoea nyumba ya Mungu kiasi kwamba kanisani tumepageuza sehemu ya kutumia simu na kupiga zogo. Inawezekana pia amri za Mungu na amri za kanisa zimekuwa kitu cha kawaida kwetu kiasi kwamba sio sehemu ya miongozo ya maisha yetu ya kiimani na kimaadili. Wapendwa wasikilizaji, jambo hili tunaweza endelea kulitafakari hata katika nyanja mbalimbali za maisha yetu, katika ndoa zetu, katika kazi zetu, katika masomo yetu, katika mahusiano yetu na watu wengine na kadhalika. Je, katika maeneo haya yote tumetanguliza mazoea na dharau kiasi kwamba hatuoni kuwa mambo hayo ni muhimu kwetu na kwa ustawi wa jamii kwa ujumla? Tumwombe Mungu katika siku hii ya leo atujalie neema na rehema zake, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, ili zitusaidie katika kufanya toba ya kweli na kuwa na imani thabiti kwake. Pia atubariki katika maisha yetu ya kila siku Ili tuendelee kujifunza kuhusu yeye na tusiishie kumjua tu kama watu wa Nazareti walivyoishia kumjua kuhusu yeye, lakini alipokuja wakamkataa. Bali sisi tumpokee katika maisha yetu, wala tusimkatae kwa matendo yetu maovu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa kwenu nami Frateli Joseph Paulo Solo kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Ninasoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.